Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao wameweza kuufanya katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuipata saini ya kiungo fundi, kiungo mchezeshaji, kiungo mwenye uwezo wa kucheza namba 8, mchezaji AUGUSTINE OKEJEPHA. Sote tunafahamu AUGUSTINE OKEJEPHA ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitajwa kuwepo katika rada za klabu ya soka ya Simba, na hatimaye Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyu ambaye anatokea katika nchi ya Ghana, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Rivers United ya pale nchini Nigeria. Na mchezaji huyu tunaona mapema siku ya jana aliweza kuanza safari kutoka Ghana kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wanataka kuelekea kambini. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wameweza kuwasajili basi kwa upande mwingine moja kwa moja wameanza kujongea kuja kuungana na wachezaji ambao kwa upande mwingine watakwenda kukaa kambini na kutengeneza pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2024 2025. Sasa habari kufikie ni kwamba kiungo huyu fundi AUGUSTINE OKEJEPHA ameweza kufanikiwa kufika Tanzania salama salmini, na kwa upande mwingine mchezaji huyu muda wowote kuanzia sasa atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. AUGUSTINE OKEJEPHA anakwenda kuchukua nafasi ya Babacar Sarr, kiungo ambaye Simba wameweza kuachana naye mara baada ya kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine AUGUSTINE OKEJEPHA anakwenda kuchukua kijiti cha mchezaji Babacar Sarr ambaye Simba wameweza kuachana naye. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu AUGUSTINE OKEJEPHA amewasili nchini Tanzania na muda kuanzia huu tunavyoongea, muda wowote Simba watakwenda kumtambulisha. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana wa kukokota mipira, tena anasifiwa kwa utengenezaji wa nafasi za magoli. AUGUSTINE OKEJEPHA vile vile ana uwezo wa kufunga na ana jicho la kupiga pasi za mbali na pasi fupi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili, na moja kwa moja usajili wake Simba utakuwa umelipa kwa sababu anakwenda kuingia katika mfumo moja kwa moja. Ukiachana na mchezaji AUGUSTINE OKEJEPHA ambaye ameweza kuwasili nchini Tanzania, ikumbuke Simba Sports Club vile vile mchezaji mwingine ambaye ameweza kuwasili ni fullback wa kushoto VALENTIN NOUMA. Sote tunafahamu VALENTIN NOUMA ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili, na Simba Sports Club mapema siku ya jana waliweza kumkatia tiketi ili aweze kuwasili nchini Tanzania, na hatimaye fullback huyu ameweza kuwasili nchini Tanzania salama salmini kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wameweza kumsajili fullback huyu AUGUSTINE NOUMA kutokea katika klabu ya soka ya FC Santi Lupopo ya pale nchini Kongo. Na ikumbuke kwa upande mwingine mchezaji huyu ni raia wa Burkina Faso, yani anatokea nchi moja na mchezaji Stephane Aziz Ki. Sababu za Simba kumsajili fullback huyu ni kwamba ana umri mdogo, miaka 24. Simba wanaamini mchezaji huyu atakwenda kumpa challenge Mohamed Hussein Tshabalala. Zimbwe Junior amepata mbadala wake. Kwa hiyo kazini kwa Zimbwe kuna kazi. Kwa hiyo sasa ni muda wa mchezaji huyu kuungana na wachezaji wengine kwa ajili ya kwenda pre-season. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wameweza kushusha majembe mapya mawili ya kimataifa, VALENTIN NOUMA sambamba na mchezaji AUGUSTINE OKEJEPHA, na wachezaji hawa moja kwa moja watakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea. Eh bwana, tuambie neno la comment kuhusiana na usajili huu ambao Simba wameweza kufanya. Je, kwa upande wako wewe unatamani kumuona mchezaji gani akiwa kwanza kutambulishwa? Je, ni AUGUSTINE OKEJEPHA ama VALENTIN NOUMA? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.